Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa ataka nidhamu utekelezaji wa miradi, habari katika ukurasa wa pili. Biteko azindua kituo cha kujaza gesi magari 800, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Uwekezaji masoko ya kisasa mifugo walipa mauzo kikanda yaongezeka kwa bilioni 249.1, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makonda, msikubali upotoshaji, miradi kukamilishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Achoma moto nyumba ya mpenzi ajaribu kujiua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Tanzania kuandaa mkutano mkubwa wa uwekezaji Dubai, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mnada wa kimataifa wa kwanza wa chai kesho, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mswada wa sheria ya uchaguzi, wanasiasa na hisia tofauti, vyama vya siasa vyagawanyika, Chadema yasema hakuna kipya kilichofanyika zaidi ya kuongeza masharti, ACT Wazalendo NCCR wapongeza, wabunge wacharuka kupinga hoja ya ukomo viti maalum, nao watofautiana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mke apekua simu ya mume akuta SMS ya mapenzi na kujiua, habari katika ukurasa wa 6. Dr. Tulia autumia uraisi IPU kujinadi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kia rasmi mikononi mwa TAA, habari katika ukurasa wa 4. Viribatumbo vinavyotesa wanawake, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Lissu atinga polisi Arusha, akutana na Mbowe Lema, habari katika ukurasa wa 3. Makonda atoa msimamo kwa Samia 2025, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mziki mnene, magari ya shule, janga kimaadili, habari katika ukurasa wa pili. Ripoti maalum nyuma ya pazia, wanawake wengi kupoteza ujauzito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Makonda ambana Aweso kero ya maji, habari katika ukurasa wa 3. Israel yanadiwa kushambulia hospitali Gaza, habari katika ukurasa wa 17. Adaiwa kujiua kwa sumu kisa ujumbe mapenzi ya simu ya mumeo, habari katika ukurasa wa pili. DC atangazia vita kaya kwa ukosefu wa vyoo bora, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika Magwaya ampora namba Varane, habari katika ukurasa wa 21. Yanga yaongoza takwimu zote, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni 4Rs za Rais Samia gumzo, habari katika ukurasa wa pili. Waziri mkuu awapa mambo matano watumishi wa umma, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mikopo kausha damu yawaibua wachumi nchini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kishindo cha Makonda mkoani Geita, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika muswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 2023, KADCO yaikabidhi serikali uwanja wa Kia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Lakini pia gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele limeandika fahamu chanzo cha maumivu ya shingo na tiba yake. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Mama Mariam, wajibu wa waumini kuombeana dua, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia kuongoza ujumbe wa Tanzania COP 28. Serikali kuwapanga watumishi kulingana na sifa kitaaluma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tunzo kutambua mchango wa mwanamke kufanyika Zanzibar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda, rais ameleta fedha nyingi za maendeleo, asema hakuna cha kumdai zaidi ya wasaidizi wake kutakiwa kuzisimamia zitekeleze miradi. Asema anayepinga ni sawa na kumpinga mtangulizi wake ambaye alimwamini na kumpendekeza kuwa makamu wa rais. Aeleza msimamo wake kwa Rais Samia tangu akiwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Dr. Biteko azindua kituo kipya cha kujaza gesi magari, mauzo mazao ya mifugo nje yafikia shilingi bilioni 249. TAA yakabidhiwa uwanja wa ndege wa Kia. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Nalo gazeti Mwanahabari lenyewe limeandika mbabe wa vita afunika kanda ya ziwa, toka anze ziara amekuwa na matukio makubwa haijawahi kutokea. Ni mtu aliyejipambanua kuwa yuko tayari kutetea chama, iwe jua iwe mvua, ni mbabe kweli, maana wapinzani wamepoteana na safari ndo kwanza imeanza. Habari katika ukurasa wa pili. Spika Tulia apokelewa kwa shangwe na bashasha Mbeya. Habari katika ukurasa wa 5. Magari ya Samia yakabidhiwa kwa wakurugenzi Dodoma. Habari katika ukurasa wa 5. CCM kumtaka waziri Aweso kumaliza kero ya maji Geita. Habari katika ukurasa wa 4. Kiwanja cha ndege Kia chakabidhiwa rasmi TAA. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni janja ya Yanga ipo hapa tu, wapinzani wao kafu hoi Mzize awaibua wakongwe. Habari katika ukurasa wa pili. Kumekucha, Simba yatua kwa Nabi, yamvutia waya mwanaye afichwa siri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mamelodi Wydad ni leo, Kimbe acha msala Mbeya City. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dabo agomalia mastaa Azam FC. Habari katika ukurasa wa 3. Try again aondoke Simba, nani aje sasa? Msome mtu wa mpira katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Ten Hag Varane mbona fresh tu. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumapili ni Chelsea vs Man City, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku Stamford Bridge. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Gazeti Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, dakika 810 za moto ligi kuu, Taifa Stars yaanza kunoa makali, Eritrea yajitoa kundi la Stars kombe la dunia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzanite Queens Nigeria kazi ipo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rayvanny S2Kizzy kuwania Grammy 2024, habari katika ukurasa wa 21. TPBRC PAF Mwakinyo kaini meza moja, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga Sports Club yaongoza takwimu ligi kuu, Gamondi aanza mikakati kwa kabili CR Belouizdad ligi ya mabingwa Afrika, habari katika ukurasa wa 23. Simba yawatuliza wanachama mashabiki wake, habari katika ukurasa wa 23. Majeruhi yaipasua kichwa Spurs, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari Vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.